Waheshimu hawa kwanza. Ukiweza kuwaheshimu hawa, utaweza kuwaheshimu na wengine. Baba na mama ni watu wako wa kwanza wa karibu yako. Hawa wana mamlaka ya kukubariki au kulaani. Baba anakupa kitambulisho wakati mama anakupa kibali. Kama unadhani baba amekukosea, yageuze hayo makosa kana kwamba ni mbolea kwa mtazamo, ili uweze kustawi katika kufanikiwa kwako. Wao wamekupanda duniani, hivyo ikiwa kuna makosa hayo ni mbolea ya kukustawisha. Hutakuwa na uchungu tena dhidi ya baba yako kama utafanya hivyo. Mbolea ya samadi ina harufu mbaya lakini inastawisha kwa ubora. Hivyo, kaa vizuri na baba, tunza kitambulisho chako. Kama unadhani mama amekukosea, yachukulie makosa hayo kuwa ni rutuba kwenye ardhi uliopandwa. Hakika utastawi na kuzaa sana. Tunza kibali chako. Hawa hawashtakiwi na wewe ila wanawajibishwa na aliye juu yao. Waheshimu baba yako na mama yako upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Barikiwa.